Wakutaka kunioa hamna. Wengine wanahisi mimi nina jinsia mbili, wakati mimi nina jinsia moja.
Mm. Okay.
Kwa sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Nataka nipambane na maisha yangu.
Sababu?
Kwa majina yangu naitwa Elis Mkelebe, ni mzaliwa wa wilaya ya Muleba, ninaishi Muleba.
Mm. Ah, okay. Hapo unaishi na nani wewe?
Hapa naishi na mdogo wangu na mwanangu pia,
Mm. Ni mwanao ana umri wa miaka mingapi?
miaka 14,
Miaka 14. Ni wa kike wa kiume?
ni wa kike, anaitwa Jacqueline.
Anaitwa nani? Jacqueline. Okay. Vipi kuhusu wazazi wako?
Wazazi wangu, yupo baba
Ah, anaishi wapi yeye?
anaishi huku huku Muleba.
Okay. Ah, vipi kuhusu masuala ya familia yako wewe kama wewe sasa? Vipi kuhusu familia?
Familia yangu naishi mimi mwenyewe.
Kwa nini? Baba mtoto yuko wapi yeye?
Baba mtoto tulitengana. Kwa kweli mwonekano wangu huu ni kitu ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikakubaliana na hiyo hali. Nimekubaliana nayo, naishi nayo. Kwa hiyo nimekubali matokeo.
Ah, okay. Na ulianza kuexperience huo muonekano lini au ulianza kujua kuwa una ndevu au ndevu zilianza kuota ukiwa na umri gani labda?
Nilikuwa na miaka 19.
19. Ulikuwa ni mwanafunzi wakati huo?
Nilikuwa form 2.
Ulikuwa form 2. Ilikuwaje mara ya kwanza unaona sasa ni msichana lakini unatokwa na ndevu, ulichukuliaje hilo swala?
Zilitoka ndevu kama 2 au 3.
Mm. Mm.
Zikaanzia shingoni, baadaye zikawa zinapotea, zinapotea, zinarudi, zinapotea, zinarudi. Lakini baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zikaongezeka. Baada ya muda ndo nilihitimu form 4,
Mm.
nikawa nimeolewa. Kwa hiyo baada ya kuolewa nikawa nazinyoa hizo ndevu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zinaongezeka mpaka mnavyoziona hivi.
Mm. Na mwanaume wako kwa kipindi hiko wakati unakuwa naye ulikuwa una ndevu kama kawaida kama hivyo ulizokuwa nazo sasa hivi?
Nilikuwa nazo lakini nilikuwa nanyoa mara kwa mara.
Ah, okay. Ni kwa nini ulikuwa unatoa sasa wakati huo?
Kwa sababu nilikuwa na mwenzangu.
Ah, okay. Kwa ndo ikawa hupendi kukaa na ndevu, mnaonekana mna ndevu wote ndani ya nyumba watu wawili, ukachukulia ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Ndio.
Okay. Kwenye familia yenu nyie kuna mtu yote ambaye ana muonekano kama wa kwako?
Wapo lakini wanazo kidogo, sio nyingi kama za kwangu.
Mm. Ah. Ni nani kwanza huyo ambaye yuko nazo?
Kuna shangazi zangu wawili.
Mm. Wako hapa hapa Muleba?
Hapana, mmoja yupo Dar, mwingine yupo Moshi.
Mm. Ah, wadau unaweza ukatuconnect naye tukifika hata kumuona tu hivi.
Yule ni mkali da.
Unaweza kuongea naye tu, bwana, kuna watu wamekuja kunitembelea wanataka kuona na wewe.
Naweza kukubali yule.
Hawezi kubali.
Wote ni wakali hao.
Okay. Na mwingine?
Na mwingine ni mdogo wangu ila na mwenyewe ananyoa, na mwenyewe yupo Dar.
Ah, yupo Dar. Anazo nyingi kama hiyo ambazo kuna.
Hapana, bado ni kidogo, bado ziko huku chini.
Ah. Na tumeona za kwako zina muonekano mzuri, yani ziko vizuri. Una uwaga unazihudumia?
Ndio nazihudumia.
Unazihudumia kwa mtindo gani?
Naenda saluni nazitinda.
Ah, okay.
Alafu kuna mafuta napaka.
Ah, kwa wiki uwaga unaendaga saloni mara ngapi?
Naweza nikamaliza muda kama sasa hivi nina muda nimeenda saluni.
Ah, mtoto wako anasemaje juu ya muonekano wako?
Mtoto wangu kwa kweli
Kuna kitu chochote ambacho anakuuliza au kuna kitu chochote ambacho uwaga anashangaa kutoka kwako?
alianza anashangaa mwanzoni, lakini sasa hivi amenizoea.
Amekuzoea.
Ila anapata changamoto huko shuleni, wanafunzi wenzake wanamsema eti mama yake ana ndevu.
Ah,
Kwa hiyo si wanachukuliaje? Maana huwa anafika hatua ananiambia uje shuleni wakuone eti wamekumisi watoto.
anachukulia tu poa. Ah, yeye yuko boarding. Na mume wako at the first time anakufuata kwa mara ya kwanza, wakati anakufuata Hajakuambia chochote juu ya ndevu zako?
Hapana kuniambia chochote. Zilikuwa ni chache.
Na kuchukulia kuwa ni kitu kikubwa sana.
Hapana.
Sasa kwa sasa hivi umeziachia zinaota hivyo zenyewe kama zenyewe bila kukata kama kipindi cha nyuma ulivyokuwa unafanya.
Ndio.
Watu wanaongelea vipi kuhusu hilo swala mtaani?
Mtaani watu wanaongea mambo mengi. Wengine wanahisi mimi nina jinsia mbili, wakati mimi nina jinsia moja.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Wengine wanawafuata marafiki zangu mpaka wanawaulizia kwamba huyu mwenzenu si ana jinsia mbili, na wao wanathibitisha kwamba hapana, ni mwanamke. Yaani mtu mwingine haamini kabisa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto.
Okay. Kuna mtu yote ambaye baada ya kuachana na mume wako, kuna watu wote ambao walishakukufuata labda kutaka kukuoa, kutaka kuwa na wewe?
Wakutaka kunioa hamna, labda na wakuwa nao kwenye mahusiano.
Ilikuwaje? Ulishakuwepo nao? Ilikuwaje?
Lakini ndo hivyo sasa hivi
Ni kwa nini?
tumetengana.
Kwa nini?
Changamoto tu za maisha.
Kama zipo unaweza kutuelekeza hata moja mbili tu.
Wanaume hawaeleweki.
Ni kwa nini? Lakini wakikufuata muonekano wako wanaochukulia ni kawaida tu.
Wanachukulia kawaida.
Sasa hakuna wanaume ambao wanaogopa muonekano wako labda kukufuata, ambao wanahofia?
Wapo, lakini ambao wamekuzoea wanaona we ni wa kawaida. Labda wale ambao hawajakuzoea ndo wanahisi kwamba wewe ni wa tofauti, lakini waliokuzoea wanahisi
Ni kawaida. Aha. Ili mtu aweze kuwa na wewe sasa anatakiwa awe ni mtu wa namna gani labda?
Kwa sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Nataka nipambane na maisha yangu ili nikamilishe malengo yangu ambayo nimeyapanga.
Sababu? Okay. Ikitokea sasa kuna mtu yuko serious sasa. Unajua sometimes anaweza akaja mtu serious kweli anataka kuoe na amekukubali wewe kama ulivyo.
Sawa, anaweza akatokea, lakini mpaka nijifikirie sana.
Na ikitokea kwambia bwana, mimi Alice nataka kuishi na wewe, nataka nikuoe, lakini nataka utoe ndevu. Wewe unaweza kwa nini?
Hii haiwezekani. Hapana, bora niache
Kuliko
kutoa ndevu.
ni kwa nini sasa mwanaume wako ndo anakupangia sasa na nakwambia mimi napenda uwe hivi.
Hapana, anapaswa kubaliane na hali aliyonikuta nayo, kwa sababu angenikuta niko kilema, angenioa niko hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na ndevu aziache hivyo hivyo.
Okay. Kupitia ndevu zako kuna fursa yote ambayo ulishakupata sehemu yote?
Hapana.
Hujawahi kupata fursa yote? Okay. Changamoto ambazo unazipitia sasa wewe, ukiachana na hizo ambazo umeniambia hapo, kama kuna changamoto nyingine ambazo unazipitia kutokana na muonekano wako.
Changamoto ni hizo ambazo nimezisema awali, sio nyingi sana, ni hizo tu za watu kutokuelewa.
Okay. Labda kama kuna kingine cha kumalizia ambacho mimi sijakuuliza, ungependa tushirikishe. Sasa bado mazungumzo yataendelea, lakini kama kuna chochote ambacho unapenda tushirikishe, tunaomba utuambie. Na watu hawajajua sasa unafanya biashara gani labda.
Biashara yangu ni ya kuuza nguo za kina mama na watoto.
Okay, basi sawa. Mtoto ni lini tunaweza tukamuona mtoto wako?
Mtoto yupo shule, labda akifunga mwezi wa 4.
Okay. Dada Alice, kuna haja ya wewe kubadili muonekano wako labda?
Abe. Hapana,
Hakuna haja. Ni kwa nini unahisi kukaa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uwe hivyo?
mimi nitakaa hivi hivi kwa sababu hii hali mimi sijaitafuta, nilipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakubaliana na hii hali, ndo maana napenda kukaa hivi hivi nilivyo.
Okay, kuna wanawake wengine wapo katika hali kama yako na wamekuwa wakijificha sana. Wengine wanatoa ndevu au wengine wanakuwa wanavaa ninja muda wote. Wewe una lipi la kuwaambia au lipi la kuwashauri?
Nawaambia wajikubali, kwa sababu hiyo hali wao hawajaitafuta, walipewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wakubaliane na hiyo hali.
Basi sawa. Basi baada ya hapa tukishamaliza mazungumzo hapa, tutaomba twende saluni tukatinde tuone zinavyotindwa.
Twende.
Tuliweza kupata nafasi ya kuongea na kinyozi wake na hivi ndivyo anavyosema.
Naitwa Jackson Simoni Damian, mkazi wa Muleba.
Umemfahamu lini? Tangu lini umeanza kumfahamu Alice?
Muda mrefu takriban kama miaka 7 hivi namnyoa.
Na wewe ndio kinyozi wake?
Na mimi ndo kinyozi wake. Huyu jamaa ndo namweka mjini mpaka muonekano huu ni mimi.
Siku zote watu ambao wana saluni wamezoea kupokea watu wa kiume kwa ajili ya kurekebisha ndevu.
Ndio.
Wewe unalichukuliaje swala la Alice kuwa na ndevu na ndio mtu ambaye unamfanya apendeze?
Hili swala of course sio la kawaida. Ni maumbile tu ambayo Mwenyezi Mungu kampa, na ndio maana wengi wanamshangaa kwanza, kwa sababu sio la kawaida mwanamke kuwa na ndevu kiasi hiki. Baada ya kumfahamu nilitamani sana kuwa naye karibu, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake wachache wenye muonekano huu. Kwa hiyo tunaishi naye kama tunavyoishi na watu wengine. Mwisho wa siku yeye ni msichana hata kama ana ndevu nyingi.
Okay. Na mara yako ya kwanza kumuona ilikuwaje?
Ndio.
Siku yako ya kwanza kabisa unaanza kumuona.
Siku ya kwanza kwanza nilishtuka na nilitamani nimwangalie vizuri. Lakini bahati nzuri akawa amekuja saloni kwangu, kwa hiyo nikapata nafasi ya kumwangalia vizuri na kumfahamu zaidi. Ila siku ya kwanza kweli nilimshangaa.
Okay.
Ndio.
Ni maswali gani ambayo ulimuuliza ya kwanza kabisa baada ya kumuona?
Siku ya kwanza sikuweza kumuuliza maswali yoyote kwa sababu kwanza sikuwa na ukaribu na yeye. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kumuuliza maswali yanayohusiana na muonekano wake. Ila baada ya kuzoeana nikawa namtania, nikawa namuuliza hivi una mume? Akaniambia yeye na mume.
Yeah.
Sema mume wako hivi haogopi hizi ndevu, ungekuwa wewe ni mke wangu mimi ningekwambia uzinyoe. Basi tukawa tunataniana hivyo, tunaishi mpaka leo kama hivyo.
Okay. Ulishawahi kupokea mtu wa namna hii hapa saloni?
Hapana, yeye ndo wa kwanza.
Je, kumuona sehemu nyingine yoyote?
Labda kwenye TV.
Ha?
Labda kwenye TV au kwenye simu. Mara nyingi naona kama wanawake wa Kihindi ndo baadhi wana ndevu nyingi kama huyu.
Okay, wewe unawashauri vipi watu ambao wana ndevu kama hizo lakini wamekuwa wakizificha au wakizitoa?
Wasiogope kwa sababu mwisho wa siku wao sio waliotaka kuwa hivi, wala si kitu ambacho ni dhambi, ni wameumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wala wasiogope, ni jambo la kawaida tu. Ndio.
Una neno gani la kumwambia dada Alice hapo uko naye?
Dada Alice bana, mimi namuomba ajikubali tu, na anajikubali hata kabla sijamwambia. Yeah, ndio hivyo.
Baada ya hapo tuliweza kukutana na rafiki yake wa karibu sana, naye pia alikuwa na ya kusema.
Naitwa Samiat Mikidadi Harufani, natokea Muleba mjini. Dada Harris ni best friend. Katika jamii ni mwanamke kama wanawake wengine, ni mama kama mama wengine, lakini kwa upande wangu mimi ni BFF wangu.
Okay.
Yeah.
Na watu wanazungumzia vipi juu ya muonekano wake? Kidogo uko tofauti na wamama wengine. Kwa wewe sasa ukiwa kama rafiki yako unazungumzia vipi?
Kwa watu wengine, kwa jinsi ninavyokaa naye inampa encourage. Watu wanamchukulia visivyo, wengine wanajua labda ana jinsia mbili, wengine wanajua labda yuko tofauti na wanawake wengine. Lakini kwa upande wa watu sisi tuliomzunguka, hasa hasa mimi binafsi, ni mama kama mama, ni mwanamke kama mwanamke, na ni mwanamke ambaye ana mtoto. Kwa hiyo sina mashaka kwamba ana jinsia mbili, ana jinsia moja. Lakini ana upendo kama wanawake wengine, anashiriki shughuli zote za kike. Kwa hiyo mi naona yuko vizuri.